Vile tungetaka kwa saa hii, tunataka governor apelekwe kotini, aende ajitetee. Kama hiyo pesa 12 million ilipatikana kwake ni mshahara ambayo alikuwa anaweka kila mwezi, mshahara yake anaweka kwa nyumba ndio ikapatikana, ataambia koti hivyo, ataprove na ataachiliwa kama hana makosa. Kama ako na makosa, tunataka kuona akipelekwa mahakamani na afungwe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria kwa nchi.
Afuate Waititu.
And what do you think about, do you feel intimidated by the fact that the governor is out?
To our parents, sisi ndio hatuna job, sisi ndio tunashindanga online, sisi ndio tunaona the atrocities that are happening. Tukiwaambia kuna pesa inaibiwa, inaibiwa. Number two, to our county government, from our MCAs, oversight duty yenyu mumekosa kufanya, tunaitake up. From our governor, our MP, hizo spaces mumeoccupy na mfanye kazi, tunakaa kuzioccupy sisi wenyewe. Watch out, my friend, watch out. Kiambu Gen Z tumeamua kuwaka na hatuswap, we are not stopping. Viva comrades! Viva! Tumechoka bana. By the way, nimejam sana. Nimejam sana. Nikiwahi fika EACC nimejam sana.
Na tunafuatilia hii story hadi tamati. Tunafuatilia hii story hadi mwisho. Hatuchoki, hatuchoki. Majenzi wenzetu wamechoka huko ushago juu ya kukosa kazi. Yetu unapata mtu anapatwa na 12 million kwa hao, ni kama ni mkate na Bloomberg. By the way, hii story si pleasing sana. So Wamatangi tunakuangalia na tunafuata hii story. Hatunyamazi, tunaongea, tunaongea.
Thank you, members of the Fourth Estate. This is a CSO media statement on the arrest of Governor Kimani Wamatangi and 8 other senior county officials in the county of Kiambu over alleged graft. The Auditor General has been raising adverse audit reports against county governments, and we as civil society are alert to a dangerous trend of normalizing corruption in Kenya. In Kiambu specifically, ever since the current administration took over, there have been adverse audit reports in each successive financial year. Indeed, in her last audit report, the Auditor General lamented that failure by the relevant authorities to take action against reported graft was making the perpetrators bolder in success, and successive reports have showed a continued embezzlement because of this trend. In response to this, Bunge Mashinani Initiative, which is a grassroots organization committed to social accountability under the Kiambu County Social Accountability Network, KISANET, organized citizens to demand immediate action from the DCI and EACC after disseminating the findings of the Auditor General report of the financial year 2022-2023 under the Tupigane na Ufisadi project. We are glad that the EACC has taken visible action by raiding the offices of both the office and residences of the suspected county officials, including the Governor Wamatangi and several CECs and senior officials yesterday. A colossal amount of money, over 12 million, was recovered both in Kenya shillings and US dollars, which is suspected to be proceeds of crime. These are funds which could have been otherwise used to meet the many demands of the people of Kiambu, including healthcare, medicine, water and sanitation, which remain a very big challenge. There comes a time when citizens must stamp their foot and deal with this monster called corruption that is serving us the indignity of living in poverty. We laud the EACC for this bold move, and we demand that swift action also follows to bring to book those culpable. We want to see convictions to those that will be found culpable. The ink on the judge's convicting signature has not yet dried on the former Governor Waititu's procurement-related bribery case and his Nyandarua County counterpart, Daniel Waithaka, for violating procurement laws. We hope that Kiambu will be a lesson to the corrupt governors and public officials moving forward. In addition, we continue advocating for the following as civil society on behalf of the people of Kenya: that Chapter 6 of the Constitution be strictly reinforced To vet all public officials and political aspirants with a particular focus on integrity, wealth declaration, and unexplained assets. Number two, we seek that Parliament urgently enacts the Whistleblower Protection Bill of 2023 to establish secure and confidential channels for reporting corruption. The passing of these pending legislative amendments aimed at minimizing delays in prosecution of corruption should be fast-tracked. That the government ensures the independence of critical oversight institutions, including the EACC, the Office of the Director of Public Prosecutions, the judiciary, by funding and safeguarding them against political interference. And finally, that the Access to Information Act of 2016 be effectively implemented at all levels of government to enhance transparency and accountability at the county level and indeed in the national level. End of statement.
Kwa majina naitwa Tabitha Werimo Mushara, a youth from Kiambu County, na leo tumekuja hapa kwa EACC kwa sababu ya venye Wamatangi alikuwa ameshikwa jana, na tumekataa na hii story ya ufisadi. Wamatangi akae akijua kwamba tuko macho, na tumeachia hii story DCI na EACC wafanye uchunguzi wao na wafuatilie. But kitu moja yenye nitaambia Wamatangi saa hizi, Gen Z tuko macho, hatujalala, tunamuwatch, tunamwangalia na tunafuatilia hii story hadi tamati. Tunafuatilia hii story hadi mwisho, hatuchoki, hatuchoki. MaGen Z wenzetu wamechoka huko ushago juu ya kukosa kazi. Yetu unapata mtu anapatwa na 12 million kwa hao, ni kama ni mkate na Blueband. By the way, hii story si pleasing sana. So Wamatangi tunakuangalia na tunafuata hii story. Hatunyamazi, tunaongea, tunaongea. Ile time yenye tulianza kuongea ndo tuli lose fear yetu, ndo pia wewe uli lose psyche yako. Sisi ndo kusema the fear is gone, we are no longer fearing. Sisi ndo kusema saa hizi na sisi ndo tunakuangalia.
Jina naitwa Emmanuel Mwageru. First and foremost is to remind the Kiambu governor, it is not about your enemies. It is not about you. It is about our parents. Hawa wazazi ambao wananyanyasika huko Kiambu, wanaitishwa very high taxes kwa mabiashara zao, wana hospitali tunauziwa madawa and everything, na tukiexpect tutapata maendeleo, what we are getting is such cases, such corruption cases. Tuko hapa na hatutatoka hapa mpaka kesi ifuatililiwe. Governor kama ameiba pesa afuate Wamatangi, afuate Waititu. Yes, Kiambu knows how to do it and we will do it. Asante sana. Signatures are coming.
Thank you very much. Kwa majina ni Prince. Mi ni Gen Z wa Kiambu. Mambo ni mbili. Tulia. Mambo ni mbili. To our esteemed county government. Kidogo mumeona ni kama tumelegea, ni kama hatuwaangalii. Tumesema sasa on a national level tuliwakilisha last year. This year tunaanzia home. Ain't no way bana tunashinda hapa tukifight on a national level. Kwetu kunaungua, first thing. Second thing, our county government mumezoea kudanganya wazazi wetu, kudanganya wazee wetu na vifaranga, tukuruwe tudogo tudogo. The little pennies that you are stealing from us ndio mnaturudishia. Do you know how much 12 billion is, bwana? Mnasikika ati 12 billion ya county hakuna. Na hii ndio county yenye tunasema hakuna vitu kwa mahospitali. Mumesema ni ECD zimejengwa, ECD zimejengwa wapi? Let me say something this to our parents. Sisi ndio hatuna job, sisi ndio tunashindanga online, sisi ndio tunaona the atrocities that are happening. Tukiwaambia kuna pesa inaibiwa, inaibiwa. Number two, to our county government, from our MCAs, oversight duty yenyu mumekosa kufanya, tunai take up. From our governor, our MP, hizo spaces mumeoccupy na mfanye kazi, tunakaa kuzioccupy sisi wenyewe. Watch out, my friend, watch out. Kiambu Gen Z tumeamua kuwaka na hatuswap, we are not stopping. Viva comrades! Viva! Tumechoka bana. By the way, nimejam sana. Nimejam sana. Nikiwahi fika EACC nimejam sana.
Mnasukuma nini hasa mkiwa hapa? Kwa jana tulijua governor alikuwa ameshinda hapa kwa muda mrefu na baadaye aliachiliwa. Ninyi kama wakazi wa Kiambu ama bunge la Kiambu, what are you pushing now today mkiwa hapa?
The first thing we are pushing,
Kiswahili, are you able to talk in Kiswahili?
ile kitu ya kwanza ambayo imetuleta hapa ni kwamba gavana wetu alikuwa ameshikwa jana Na hii kushikwa yake haikuwa ya kisiasa kamwe. Tuko na barua ambazo tuko nazo hapa. Hii ni process ilianza 2014 September tulipoandikia EACC wafanye investigation. So hiyo mambo ya kusema ati this is a political process, hiyo hakuna. This is a legal process, na hii ilianza na ripoti ya Auditor General ambayo ni constitutional office. Kwa hivyo governor aache kukimbia kimbia hivi akisema analengwa na nani ama na nani, ajibu zile maswali anaulizwa na Auditor General, la sivyo atafuata mwenzake Waititu kwa jela.
2014 hakuwa kwa ofisi.
2024, sorry.
2024, pole.
Absolutely.
When we went to the EACC, we sought to get audience from the director because we wanted to first of all understand what was the issue that was happening yesterday. And yesterday the governor had been called here to be questioned. And as a result of that questioning is when they are going to make a decision whether to prosecute. We must know that EACC is not the prosecutor. They will forward the file to the relevant office for prosecution.
So wamewambia walisema nini na waliafikiana aje vile walimwacha finally? Mbona walimwacha, waliafikia wapi?
Hiyo ni mambo ya tume ya EACC na hatuwezi ongea kwa niaba ya tume ya EACC. Venye tulikuwa tu tumekuja ku find out ni kuwa tuliona gavana yetu alikuwa ameshikwa, wamesema walimuuliza maswali, yale maswali yalijibu, engine hayakujibu. Sasa hiyo ingine process ni yao na ni ya muhimu sana kwa sababu hatufanyi hii kitu tukiwa tu Kiambu, hata wenzetu hapa kutoka Makueni, kwa sababu tunafanya hii kazi ya kupigana na ufisadi tukiwa pamoja na Makueni. So hiyo si kitu ya Kiambu tu, tunataka kusafisha hii nchi yetu, kwa sababu tusiposimama kama wananchi kupigana na ufisadi, wanasiasa watakuwa wanafanya ufisadi wakijua hakuna mtu anaweza wauliza, kwa sababu county assemblies ziko kwa mfuko, parliament iko kwa mfuko. Kwa hivyo ile kitu imebaki sasa ni wananchi, ofisi ya Auditor General, ya ofisi ya Controller of Budget na EACC.
Are you threatened?
Yes, I'll share a copy. The petition we did was immediately the Auditor General alitoa report yake ya 2022-2023. Tulichukua hiyo ripoti tukaisummarize, tukaenda round in Kiambu and Makueni tukiambia wananchi what is happening na venye Auditor General amesema. After kuzunguka Kiambu, tulifikiana kama wananchi tuandikie barua County Assembly ikiwa ya kwanza, kuwaambia wao ndio wako na kazi ya kuangalia accountability. Tukawaandika barua, hawakurespond. Kutoka hapo sasa tukaandikia DCI na EACC, tukawaambia tunataka majibu kulingana na ile mambo imepatikana na Auditor General, na hiyo process ndio imeculminate mpaka kesho jana governor kushikwa, na tuna expect ati atapelekwa kotini, na ile barua tumepeleka tunataka kuwa enjoined kama civil society kwa hiyo kesi, ndio tukuwe na voice ya mwananchi hapo.
So just in a nutshell, mnataka nini ifanyike kwa governor?
So you are an interested party in the case.
Sorry?
You are coming to the case as an interested party.
Yes, we want to be enjoined as an interested party because this is a case of public interest and we are holding brief for the citizens of Kiambu who have given us that mandate.
So kwa Kiswahili mnataka nini ifanyike kwa governor? Ashikwe au
Can I get Kikuyu right?
Yes. Vile tungetaka kwa saa hii, tunataka governor apelekwe kotini, aende ajitetee. Kama hiyo pesa 12 million ilipatikana kwake ni mshahara ambayo alikuwa anaweka kila mwezi, mshahara yake anaweka kwa nyumba ndio ikapatikana, ataambia koti hivyo, ataprove na ataachiliwa kama hana makosa. Kama ako na makosa, tunataka kuona akipelekwa mahakamani na afungwe, kwa sababu hakuna mtu ambaye ako juu ya sheria kwa nchi.
Afuate Waititu.
What do you think about? Do you feel intimidated by the fact that the governor is out?
It is within his right to be released. The due process will follow, and the outcome of this case is what we are interested in. And I can assure you, as the people of Kiambu, we are following this case to the letter because we are very interested in this case.
For the sake of Inooro TV, can you just say the same thing in Kikuyu, starting with your name?
Kama utakwenda kwa Sawa.
Sasa.
Okay. Umuthi tuki.